Watoto wetu wanapoishi na wenzao. Kuna watu wanaweza vijana wakaishi pamoja, kijana wawili, watatu, wanne. Kuna kazi za kusaidiana pale ndani, kuna mambo ya kufanya pale ndani. Usizubae kama unakaa na rafiki yako, kama unakaa na ndugu yako. Ukitaka kuheshimiwa na wewe nawe fanya 1 2 3. Haleluya! Na kwa wakati huo ukifanya 1 2 3 utabarikiwa, na siku utakapotoka pale kwenda kwako, na wewe nao utaishi vizuri. Haleluya! Unaona sasa hivi kuna kitu ambacho vijana wanapenda kutake advantage, yaani wanataka kuoa msichana na mtoto, kwa sababu ukioa msichana na mtoto hutangojea ati 1 year ndio uitwe baba. Unamuoa asubuhi, saa 4 unaitwa baba. Haina shida. Unamuoa asubuhi, si ako na mtoto tayari, na unanunua diapers na unanunua maziwa, unamuoa asubuhi unaitwa baba tayari. Sasa ungoji 1 or 2 years. Sasa wanapenda vitu rahisi rahisi. Haleluya. Ni rahisi kweli, lakini kwa nini usianzishe yako? Haleluya. Yakobo alianzisha familia yake. Yakobo akatembea vizuri. Yakobo akafanya mambo mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niangalie kitabu cha Waefeso. Mimi huwa niko na muda mfupi tu, huwa siendi sana. Huwa napenda tu kufundisha mambo ya muhimu katika maisha yetu. Kama kuna mtu ana kitabu cha Waefeso, ningependa sasa nisomewe ili nimalize. Waefeso 6 mstari wa 4. Hata kama ni kwa Kijaluo, mimi pia nataka kujua Kijaluo. Haleluya. Nisomee Waefeso.
Mimi sio Mjaluo.
Kuna mtu atasoma Waefeso 6 mstari wa 4.
Ameishi Mombasa kwa muda mrefu.
Haleluya. Nisomee hapo. Ama wacha nisome, naona wengi hamna Biblia ya Kiswahili. Si sawa? Nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sima peke yake sio tamu, si ni sawa? Ndio maana kila mtu anayepika sima lazima apike na mboga. Kwa hivyo mwanaume akiwa peke yake hakuna raha yoyote, na mwanamke akiwa peke yake hakuna raha yoyote. Ni lazima waje pamoja. Haleluya.
Amen.
Na kuja pamoja inakuja na mafunzo. Enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu. Mara nyingi kaa na mtoto wako, mueleze maisha yale umepitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mueleze vizuri yale umepitia. Wacha niwape story moja. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mkali sana, na ikawa anaoa wanawake wakienda, anaoa wanawake wakienda. Sasa wakati mmoja akapata mwanamke akamuoa. Yule mwanamke alipoolewa katika lile boma, akaitwa na majirani na familia, wakamwambia, wewe utakaa hapa hapa, utakaa kweli? Wenzako wamekuja wakienda, wewe utakaa? Wakampa siri, wakamwambia, huyu mzee kuna vitu viwili huwa anakosania na hao wake zake. Kitu cha kwanza ni kwamba ana shoka lake hapo nyumbani. Hilo shoka usipeane mtu, usiazime mtu aende akatumie. Kitu cha pili, anafuga kuku na hataki kuku wake achinjwe. Tumekusaidia. Ukifanya hivyo vitu viwili utaishi na huyu mzee. Maana wenzako waliofukuzwa walifukuzwa kwa sababu ya hayo mambo mawili ndiyo muhimu. Akasema ni sawa, wacheni nitakaa naye. Huyu mwanamke aliyemuoa safari hii alikuwa na vision na alikuwa na hekima na alilelewa katika maisha mazuri ya kuelewa mamlaka ya Bwana. Haleluya. Basi mzee akamwaga mke wake asubuhi, naenda kazi. Akaondoka akaenda. Kufika saa 5:05 kukaja jirani. Nisaidie lile shoka lenu jamani, kuna mti pale umeanguka. Akasema sawa, akachukua shoka akapeana. Familia inamwangalia tu majirani. Ah, amepeana shoka, huyu anaenda. Huyu anaenda, jioni ikifika anaenda. Haleluya. Ah, ikifika saa 8:08 akasema sasa hao kuku ni wengi, wacha nichinje mmoja. Akaonekana anafukuza kuku, anachinja Mmoja. Watu wakasema haya, amefunga chapter, amepeana shoka na akachinja kuku, tunangojea jioni anaenda. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Mama huyu alikuwa mama wa hekima, mama aliyelelewa vizuri, mama ambaye hana ushindani, mama anayejua kuongea, mama aliye na mwelekeo wa Kristo. Haleluya! Watu saa 12 kila mmoja ametoa kiti ameketi mlangoni. Majirani nao wanaangalia mzee huyu, naye huyu ndio anapita saa 12:30. Familia mjambo. Akaenda, watu wanajua sasa tunangojea nduru, huyu anaenda. Walipoingia ndani akaketi. Kwanza kabla aingie ndani, yule mama alimwangalia mumewe vile anavyokuja. Wakati wa kwenda kumpokea akamkumbatia, akampiga busu kali sana. Yule mzee akabaki amesimama hivi kama sanamu ya Nebukadneza. Simama hivi. Yaani hiyo busu tu tayari kwanza mzee. Yaani haleluya. Unajua sanamu ya Nebukadneza ilikuwa imesimama hivi. Hiyo kisi kali kwanza. Akamuingiza mzee ndani. Haleluya. Watu wanajua leo tunangoja vita. Wakiingia huko ndani akaanza sasa kumwambia mume wangu. Yaani mume wangu, kuna jirani amekuja akachukua shoka, lakini ataniregeshea, haina shida. Mzee akasema ni sawa. Akamwambia na hawa kuku walikuwa wengi na wewe nao umekonda konda siku hizi. Nimeamua nitengeze supu, unywe supu. Mzee akasema ni sawa. Haleluya. Kwa nini nazungumza story hii? Kwa sababu gani? Kuna wakati mzuri wa kupeana ujumbe. Huyu mama angengoja aulizwe shoka liko wapi, angekuwa amechelewa. Angekuwa amechelewa. Angeenda kweli. Angeongoja aulizwe kuku yuko wapi, angekuwa amechelewa. Lakini alimpa information at the right time. Mume wangu, kuna jirani ameomba shoka hapa. Na nitaenda kulichukua mimi mwenyewe, hata litalala huko. Na kuku naye nimechinja, nimeona afya yako siku hizi na kuku ni wengi, mzee usinywe supu. Mambo ikaenda sana. Watu wanasikiza, watu wanasikiza. Imefika saa 3 hakuna kelele, mpaka watu wakalala, watu wakasema huyo mama ana dawa. Hakuna dawa. Hakuna dawa. Haleluya. Ni hekima ya Mungu, ni hekima ya kujua kuongea, ni vision ya ndoa. Kama uliolewa mama na hauna maono ya kuingia kwa ndoa, bado akili yako iko huku na huku, hautatulia kwa sababu huna vision ya kuishi na mwanaume. Lakini kuna mwenzako ana maono, anatamani tu nikipata mwanaume nitamfanyia mambo mazuri. Haleluya! Ni wangapi wanapokea waume zao wakiingia? Uone anaingia, uko kimya tu.
Hakuna.
Ndio chini donjo. Haleluya. Huyu mama alienda akamkumbatia mume wake, alafu akampiga kiss. Haleluya. Eh? Wamama, wacha niwaambie siri. Ukiwa umeolewa na mwanaume mkali sana mama, akianza kuwa mkali tu, wewe toa nguo zote. Hakuna mwanaume anapigia mwanamke aliyeuchi. Toa nguo zote. Wewe ukiona mwanaume ni mkali sana, wakati ameanza kuteta, gini ele, kama toa nguo zote. Hakuna mwanaume anapigia mwanamke aliyeuchi kelele. Hakuna. Haleluya. Akianza tu kelele, toa nguo zote. Hakuna kelele utasikia hapo. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Waefeso 6 mstari wa 4 nimesoma. Wakati mwingine sisi wa baba ndio tunaharibu watoto wetu kwa ukali. Ukali sana sio nzuri kwa watoto. Kuna vitu unaweza kuwa mkali na kuna vitu unaweza kupeana mawaidha. Ukiwa mkali sana, sisi wanaume, ukiwa mkali sana hautanyoosha nyumba yako. Kuna wakati wa kuwa mkali na kuna wakati wa kuongea kwa upole. Kuna vitu havirekebishwi na vita wala ukali, inarekebishwa na maneno ya hekima, maneno tu yanayotoka kinywani mwako. Nafikiri niliwaambia siku moja, niliwaambia mtumishi mzuri hajulikani kwa koti nyingi alizonazo, hajulikani kwa magari aliyonayo, hajulikani kwa shamba alizonazo, hajulikani kwa pesa alizonazo, bali anajulikana kwa neno zuri linalotoka kinywani mwake. Kama anajua kuongea, watu watamjua kwa maneno yake mazuri. Haleluya! Maana hayo maneno Yanatoka kwenye roho, na hiyo roho ikitawaliwa na Kristo atatoa maneno mazuri na atajua kurekebisha mambo. Haleluya. Kelele, unaweza kufikiria kwamba ukiwa mkali sana utanyoosha boma lako. Hapana, ndio watoto wanakuwa wabaya zaidi, ndio wanaharibika zaidi. Lakini kuna wakati inahitaji uwaketishe tu, uongee nao. Watoto wangu, dunia ni mbaya, fanyeni hivi na hivi na hivi. Na ukishaolewa, heshimu mume wako, na wewe kijana ukioa, heshimu mke wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sisi wazazi tunawaharibu hawa vijana wetu wadogo. Nilisema ama wacha niseme ya kwamba kuna wakati mzazi anaweza kuwa ametoka, baba na mama wameenda kanisani, wameenda wapi, basi wakirudi wanakuta kijana yao wa kike au wa kiume ameweka marafiki zake kwa sitting room, wanafanya kapati, wamewasha ngoma juu, wanacheza hizo ngoma zao, wanaimba hapo ndani, kwa vile wanajua timing utarudi saa 9 ama saa 10. Lakini kwa bahati nzuri Bishop hapa amalize ibada saa 7. Ukifika nyumbani unakuta nyumba imekuwa hey, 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 hey. Kila mtu yuko namna hii. Sasa kama baba mzuri au mama mzuri, kwa vile umemkuta mtoto wako yupo na rafiki zake, utaingia ndani nao wakikuona wataondoka. Nyamaza tu, siongee kitu, keep quiet. Nyamaza tu, wajikusanye kusanye, wajikusanye kusanye, alafu waende zao. Utakuwa umempa mtoto wako heshima. Lakini utakapoanza kumpigia kelele mbele za wenzake, unamwaibisha na yeye hata kuheshimu. Mwache tu wakusanye ngoma yao, wakusanye vinywaji vyao, waende kwa heshima yako. Lakini baadaye utamuita, nataka kukuona, ile kitu imefanyika pale mchana sio nzuri, singependa irudiwe. Sawa baba, sitarudia, imeisha vizuri. Lakini ukiweka ukali pale, na pengine kuna mmoja pale wanasema ni demu wake, ama wanasemaje? Wanasema ni demu wake. Huwa wanasema, mimi sijasikia, lakini nafikiria ni hivyo, si sawa? Kuna mmoja pale wanasema ni demu wake na umemwaibisha mbele yake. Huyo mtoto hata kuheshimu. Haleluya. Ndio kesho unaona ukiongea na yeye anaongea kwa sababu amekuona wewe ni baba, una hekima. Haleluya. Lakini utakapomwacha tu, waende tu hivyo, hata wao washangae, baba mbona haongei? Lakini baadaye utamuita msichana umwambie mmefanya makosa. Huku unaongea na kijana, mama anaongea na msichana, nyinyi baba yenu hapendi hii, mbona mmefanya hivi leo? Huyu mtoto anakuwa akijua kweli watu wanafaa kuzungumza vizuri. Lakini ukirusha maneno na yeye akiolewa pia atarusha maneno. Haleluya. Usipomheshimu mbele ya rafiki zake, akioa na yeye naye hata mheshimu mke wake. Unajua wanawake wanafaa kuheshimiwa pia. Kuna wanaume huwa wanaona wamewapa wanawake favor ya kwamba nimekuoa tu, nani angekuoa? Usifikirie kitu kama hiyo. Kumbuka huyo mwanamke kabla wewe umuoe alikuwa na application kama hivi. Jamaa wameapply. Wameweka kwa posta vile nani amesema mtumishi amesema. Wameweka kwa posta barua kama hivi. I love you, I love you, I love you. Lakini huyu msichana akaangalia barua zote akachagua ile yako akasema wacha nimpe huyu nafasi. Alafu wewe unakuja kumdharau. Haleluya. Sio jambo zuri. Wazee pia tuheshimu wake zetu. Siku moja nikawaambia kama alikuwa your oxygen kabla hujamuoa, asiwe carbon dioxide baada ya kumuoa, abaki kuwa oxygen. Si ni sawa? Maana unasema my oxygen wakati unamtongoza, I love you my oxygen, you are my honey. Oh, Mbona akiingia kwa ndoa sasa anakuwa carbon dioxide? Hawi tena oxygen kwa nini? Imegeukia wapi? Haleluya. Kwa sababu ya kukosa mafunzo mazuri. Sisi wakina baba na kina mama tusiwachokoze watoto wetu. Haleluya. Tuwalee vizuri na Yesu atatubariki katika hayo mambo yote. Haleluya. Na pia ombea familia yako na pia uzidi kuwabariki katika njia zozote, msaidiane na muheshimiane. Haleluya. Siku moja nikiwa namalizia, mimi huenda tu kwa kifupi, huwa sina ujumbe mrefu. Mimi hutaka tu message iende tu vile inatakikana, Roho atakaponikatiza na wacha tu. Haleluya. Siku moja hizi dhambi tunazotenda hizi, siku moja mchungaji mmoja akawa anahubiri kama vile nahubiri, na alipokuwa anahubiri Roho akamuongoza akamwambia, Hapa kanisani ombea watu, ukimaliza kuhubiri ombea watu. Alipomaliza kuhubiri akasema, sasa simameni, kila mtu ashikilie mahali pale ambapo panamfanya yeye atende dhambi. Mmoja akashika mkono, mwingine akashika kifua, mwingine akashika kichwa, eh? Haleluya! Mwingine akashika tumbo. Haleluya! Lakini pale mwisho kukaonekana mzee mmoja ameshika na mama mmoja pale kona ameshika. Haleluya! Yesu abarikiwe sana.
Mayo, mayo, mayo.
Haleluya! Simama, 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 simama niombe. Haleluya.
Eh.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya kipindi hicho. Wacha neema yako ikatutoshe kwa kila jambo. Nimepeana ujumbe wako jinsi ulivyokuwa unahitaji. Asante Yesu, pahali nimepunguza niongezee na unizidishie zaidi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.